Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying?
Mimi bwana, ndoto yangu kubwa sana kumiliki maeneo. Hakuna kitu kizuri kama kumiliki ardhi.
Hilo ni jambo la msingi. Watu kama nyie ambao mna fedha, inatakiwa siku zote uwe na maeneo. Ukisha kuwa na eneo, wewe ndio utajiita ni tajiri au mtu mwenye nafasi, lakini huna eneo.
Na duniani. Aha.
Vipi mambo yameenda vizuri?
Mambo ni mazuri mno.
Haya, mkataba kwa.
Na
Mkataba tena?
Sasa unafanyika jambo bila mkataba. Sasa mimi kama shahidi wa nini bila mkataba?
ya, ni kweli.
Hasa inafanyika vitu vidogo sana, watu wanaoana na mkataba. Itakuwa hii kwa mali na pesa.
Mzee, mkataba vipi? Swala mkataba.
Mkataba labda niwaulize nyie. Nyie wasomi mmetoka mjini huko na nini sasa unauliza swala mkataba mimi wa kijijini ndugu yangu.
Hii haijalishi, hata kama wewe wa kijijini pia unastahili kuwa na mkataba. Sababu utafanyaje hizi biashara bila mkataba?
Sasa mzee, kweli tutalipaje hela bila mkataba? Na huyu ni shahidi anatakiwa saini.
Kwa sababu kama ingekuwa benki tungesema ile payslip inabaki kama ushahidi.
Yeah. Ni kweli?
Bwana.
Hivyo wewe mpumbavu eh?
Kwenye pesa mimi ni mpumbavu. Unataka tugawe pasu kwa pasu, si ndio? Lakini kwenye manani unajua wewe ni mjanja, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Hakuna cha ujanja wala nini. Ni kwamba kinachotakiwa ni mkataba.
Sasa mkataba uko wapi?
Unaniuliza mimi?
Sasa wewe ndio umetoka umeonana na Kei huko.
Wewe ndio KK ameniambia kwamba unajua kila kitu. Alafu sikia, punguza sauti kwa tatusikia.
Kwa nini nisiende mimi kwenye gari nikachukua karatasi tukaandika haraka haraka ili kumaliza hili tatizo?
Luka. Hili jambo halimalizwi namna hiyo. Umeelewa vizuri bwana? Mimi hata kama angekuwa anauza, umenifahamu, marehemu babi yangu, bado angekuwa na mkataba.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi nimekuja na hela hapa cash na tumeshakubaliana nao. Nikiondoka na hii kwenda nyumbani alafu nikakosa eneo hili, nitakuja kuonekana mjinga kwa watoto wangu miaka ijayo kwamba eti niliwahi kufika mpaka eneo sikuweza kuchukua chochote.
Wewe uwe yule bwana. Yaani wewe uwe yule. Yule wewe ungekubali kufanya kazi bila mkataba? Biashara ifanyike bila mkataba, wewe ungekubali?
Haya maswala nakubaliana nao, si ndio maana nimemwambia kuna ili eneo nalichukua leo kwa milioni 8. Kaka, naweza nikakaa miaka 3 tu 4 hapa nikauza milioni 40 hapa. Yaani hela sio kitu. Milioni 40 napata hapa. Tena huku unaweza kuja watu wazungu wanaweza kaja kutafuta eneo lenyewe zuri ili kule angalia mazao yanastawi, wazungu wanaweza kukupa hela nzuri tu hapa.
Mimi sikatai. Mimi sikatai. Ili uweze kumiliki eneo lazima na sheria uwe na hati ya kumiliki hapo. Sasa makubaliano yamefanyika vipi? Sasa makubaliano yanafanyika na mkataba. Wewe milioni 8 unampa tu hivi mtu hivyo basi. Kwani yeye unafikiri anakuamini yeye? Yeye haogopi yule kwamba ukimpa zile hela ukimkaba? Yeye mwenyewe afikiri hilo. Mimi sikatai, ila bado mashaka yapo kwa mabwana. Mashaka makubwa sana. Kwa sababu ukilitizama eneo linakosa ule urafiki wa makazi jirani. Hata nyumba pagari na vitu kama hizo. Bwana Luka.
Sio usingoje eti mpaka watu wajenge, sijui makazi yaanze alafu ndio wewe uje. Siku zote utakuwa unachelewa. Vitu vingine unaanzisha wewe mwenyewe. Atakayekuja kununua hapa atakuwa kaanzisha. Wewe mpaka uone kuna nyumba, sijui kuna nini, mambo ya kizamani hayo hasa. Ngoja nikwambie, mimi naweza nikaanzisha hapa, akaja watu wengine akanunua eneo lingine, akanunua lingine. Ushaambiwa pale hapa kuna daktari, ushaambiwa.
Sawa.
Kuna mwalimu.
Haya.
Sasa alafu unakuaje?
Huu ubishi wako hata watu washawahi kuuziwa fuko ya bahari. Maji yametoka wakabisha kama ile.
Hebu ngoja. Halo, mke wangu.
Bwana Luka.
KK ameniambia unajua kila kitu.
Sasa najua kila kitu, wewe ndio kekeka kuita. Na wewe kakwambia nenda mahali fulani. Wewe unaniambia habari mimi nakuja na mimi na shamba huko.
Ni sawa, akaniambia kwamba tukifika huko, nikifika huko wewe unajua kila kitu. Sasa nakushangaa eti mkataba huna.
Sasa nakuuliza wewe unajua mimi na shamba?
Utauzaje shamba au eneo lote bila mkataba? Ukienda dukani unaambia nipe risiti, sembuse nani eneo?
Sasa mimi na shamba, wewe mimi nakwambia mimi na shamba.
Hapo ndipo unapojichanganya wewe.
Tunafanyaje sasa?
Ndugu zangu, hebu njooni tujaribu kufanya mkataba kwenye karatasi tu wa kawaida. Bwana Arthur, nawe njoo basi tumalize hili tu swala. Jamani, nimewaita hapa ili tufanye mkataba wa karatasi huu hapa ili tuwe na uhakika. Sasa hii ni mali nanunua mimi ya kwangu mimi pamoja na familia yangu, wakiwemo watoto wangu. Ikitokea mtaleta ujanja ujanja, mtapata dhambi sana kwa Mungu.
Hilo hamna shida. Hiyo wala usijali hiyo.
Sawa.
Mzee, shahidi yako nani?
Shahidi yake itakuwa mimi dalali wake.
Dalali unakuwa shahidi tena?
Kwani kuna shida gani?
Hapa. Hebu acha mambo kidogo tumalize. Unajua shamba ni mali zaidi kuliko hizi pesa. Pesa ni pesa tu au. Unaelewa? Hebu acha kwanza tufanye biashara.
Mimi naamini sana kwenye maandishi na document, lakini maneno maneno hapana.
Kazi hii ndugu yangu sijaianza leo. Ndio yani maisha yangu. Unanielewa ndugu yangu? Sijawahi kudhulumu mtu hata siku moja.
Na mtanisamehe tu kwa sababu mimi imani yangu inakuja kwenye maandishi na sio maneno. Kwa hiyo mtanisamehe kwa msimamo wangu.
Bwana, unaitwa nani?
Hosea Mwanyasi.
Una kitambulisho?
Chanida bado sijapata.
Na kitambulisho hata leseni, kama cha NIDA huna hata leseni.
Okay. Hiki hapa.
Aha. Hosea Mwanyasi. Mzee, na wewe naomba kitambulisho chako.
Kitambulisho? Hapana, mimi kitambulisho sina. Kuna kipindi nilienda mjini huko, wahuni wakawa wamepita na pochi yangu, wakawa wamenikwapua. Sina kitambulisho. Ila tu andika hapo Isaya Mbwiro.
Isaya Mbwiro.
Ndio, ndio.
Okay, nadhani hapa utasaini hapa na dalali wako atasaini hapa. Arthur, wewe unasaini hapa kama shahidi yangu hapa wanakuandika shahidi. Arthur, kwa nini unataka kusaini? Wewe huko umekuja kufanya nini? Ungekuwa hutaki kuja huko ungebaki tu huko. Mimi ningetafuta mtu mwingine, watu wengi na watu wengi mimi kuja kusaini hapa.
Nilikataa lakini kuja. Nilikukatalia. Dalali, wewe una mgao wako ni kiasi gani kwenye hili jambo?
Hivi huyu umemtoa wapi huyu? Kusaini hutaki. Unataka kujua dalali analipwa nini? Hiyo sio kazi yako. Hiyo ni mimi na mteja wangu. Hiyo ni siri bwana.
Halafu kama unataka pesa, ongea na mmiliki mpya wa shamba. Yes, ndio umekuja naye.
Lakini na mimi ifikie nipate na mimi, kwa sababu haiwezi kuwa nimekuja huku alafu ikawa nothing. Bwana, nisaidie change.
Change? Change ipo. Sasa mbona unaingilia vitu vyangu bwana? Hii ni privacy yangu bwana. Wewe vipi?
Unaona?
Shika hela yako.
Unaona bwana? Ah, bwana ndugu hawa.
Sizoeana.
Huyu bwana Mwanyasi na huyu Mwanyasi. Kwa hiyo mtu na kaka yake hao.
Kwani kuna shida gani? Kuuziwa kitu na ndugu yake kuna shida gani?
Swala la namna ya uandikishaji alinakuwa la mmiliki mpya, ndo anakuwa yeye ana mamlaka ya uandikishaji. Kwa jina lako wewe, kwa nini uongope hapa?
Mzee, mbona ulisema huna kitambulisho wakati una kitambulisho?
Ni maamuzi yangu.
Tunafanya biashara hapa. Mimi kuna pesa natoa nyingi na kupa wewe na wewe unanipa ardhi. Sisi tunafanya biashara, kwa hiyo tusipokubaliana sisi tunafanyaje biashara? Kwa nini ufiche?
Sio lazima sisi tuwauzie mashamba. Kama mmeona sisi tunataka watapeli, basi msinunue, ondokeni.
Ndio maana mimi nikawa naanza kuingia wasiwasi kwamba hata hili shamba linaweza likawa sio la kwao.
Wewe unamkosea jamaa tu heshima. Sawa? Umenielewa? Unamkosea heshima.
Akosee, yenyewe ni familia moja, nyewe si ndugu.
Kwa nyewe familia moja, wewe Mwanyasi Mwanyasi, kwa nini mnaongopa?
Unajua haya mashamba hapa kama nilivyokuambia yote ni ya kwangu. Kuna kipindi wakati nimeuza, kuna afisa mmoja pale manispaa alikuwa anahitaji rushwa. Sasa mimi sikumpa ile pesa. Sasa niliogopa kwamba nikikupa hili jina langu, ukienda pale atakudai wewe hiyo pesa.
Ndio maana nikawa na mashaka na hawa bwana. Hivi unajua hata ili shamba lile pale ni la mzee Mapunda.
Wewe umejuaje?
Wakati nimeaga pale nimeenda kujisaidia, nimekutana na mjukuu wake. Ndio akanieleza na mzee Mapunda yuko bondeni pale analima.
Wewe si umeniambia kwamba mmiliki wa shamba hapa ni dokta na pale ni mwalimu?
Nakwambiaje haya maeneo yote yaniisha kwambia mimi ndo mmiliki. Hao wote mimi ndo nimewauzia. Sasa kama unataka shamba, kama hutaki ishia.
Ukuniambia kabla kama kuna mzee Mapunda hapo, umeniambia daktari mwalimu.
Mzee Mapunda nani? Mimi simjui huyo. Simjui mzee Mapunda.
Nyie mnafanya sasa tusiwaamini. Kama ni mmiliki wa shamba, kwa nini usitoe vigezo?
Haya mashamba mimi nilipewa na marehemu babu yangu. Wewe unataka uthibitisho gani?
Unajua haya ni masuala ya
Baba Tina.
haya. Sijui unanielewa? Nakuja tulimalize. Ili tulimalize kwa amani kabisa.
Bado tu.
Bwana, bado ndo tunamaliza maliza, unaona pale. Mbona umekuja huku?
Nilikosea saa zile nilivyokuambia kwamba kasoro 500,000, kasoro milioni.
Sijakuelewa.
Yaani sio 500,000, ni milioni.
Yaani katika hizi hela umechukua milioni? Wewe unakoseaje hesabu katika wingi wa hela kama huo kutoka 500,000 mpaka milioni? Kweli hapo unaweza kukosea hesabu. Unaniambia umechukua 500,000 kumbe umechukua milioni. Yaani wewe unanishangaza. Lengo lako hasa lilikuwa ni nini? Ulikuwa unataka kuniibia?
Hapana, mimi nilikuwa najaribu kukusaidia tu usibebane na mahela kutoka kule mpaka huku porini.
Mbona unanisumbua sana wewe mwanamke? Leta hiyo hela.
Leta nikuwekee.
Utakosea tena hesabu. Kwanza simu lako linakusumbua leo. Mimi unaniita hapa naongea wakati simu inaita kuto unaangalia simu. Ngoja nimalizane na watu ni.
Na sasa nani Baba Tina?
Hili jambo haliwezekani.
Kwani we nani?
Arthur,
Eti asa huna ubini?
mi nikikutajia ubini wangu utakusaidia nini kijana?
Okay. Sasa jamani, naomba tulimalize.
Baba Olivia. Nakuomba shemeji.
Kwa nini nyinyi ni ndugu?
Kwani kuna shida gani mtu na ndugu yake kufanya jambo?
Mamangu, naam.
Shemeji, mimi nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani tena?
Nilikuwa naomba unisaidie na tatizo.
Tatizo gani?
Kuna mtu bana mimi ananisumbua sana, ananiambia nimtumie hela, yaani anani blackmail.
Hao watu wa mtandao wanaosema hela hiyo tuma katika namba hii.
Bora hata angekuwa huyo. Yaani huyu ananijua mpaka jina. Kwa hiyo imefikia hatua ananiambia nisipomtumia anasambaza picha zangu.
Picha gani tena?
Si unajua tena mambo ya mitandao.
Asa mwache asambaze zake, sambaza picha kuna ubaya gani?
Hey, asambaze mimi nitaweka wapi sura yangu na watoto wangu jamani? Asambaze, kusambaza haifai.
Unataka kuniambia hizi picha za
Si ndio maana nakwambia haya mambo ya mtandao, unakutana tu na mtu basi mnaanza kuchati ile mnachati, mwisho wa siku anakwambia binuka hivi na wewe unabinuka kaa hivi. Ndio shida ilikuanzia.
unajua mume wako pale anataka kupigwa shamba, na hili shamba lenyewe ni shamba feki. Kwa anataka kuuziwa, kila nikimwambia anakuwa anisikilize.
Lakini shemeji, hebu wewe naomba nisaidie mimi. Yaani unajua mimi shida yangu sasa hivi, yaani nawaza. Unaelewa? Yaani nawaza kabisa, yaani mama mkwe wangu vile alivyo na mdomo, alafu ndoa yangu naiona kabisa inavyopotea. Alafu mbaya zaidi mimi zile heka za sijui mahakamani, sijui nini na nini, sijui sheria, mimi sitaki kabisa. Na wateja wangu wa harusi watanipiga chini wote. Kwa nisaidie tu.
Sasa
Mungu wangu anapiga tena jamani.
halo. Halo, nani?
Haongei.
Haongei lakini amenitumia message anasema ameshazisambaza.
Sasa sikia, mwambie akutumie linki.
Sasa link ndo nini?
Au wewe mwandikie, mwambie nitumie linki.
Aya tena sasa ona anasema Usiwe mwanamke usipotuma ndani ya masaa 24. Yaani mnazidi kuchanganyikiwa.
Hebu sikia, sikia. Nitajie jina lake na nani yake.
Yeah. Sasa shemeji huko inbox wewe usiende kabisa. Yaani mimi mpaka nasikia aibu bwana.
Kijana mwenyewe ndio
Ndio.
huyu, ndo Ensamu. Huyu Ensamu nataka nijue. Mtu ana sura pana, utasema kama sahani la nini la maulidi. Ha. Naomba uniambie ukweli.
Nitakwambia chochote unachotaka kujua.
Hizi hela nyie mmepata wapi?
Ah, hizi hela za shamba. Hizi hela si Baba Tina amechukua mkopo. Si unajua yeye anafanya kazi, kwa hiyo amepata mkopo tena amepata kirahisi sana.
Mkopo amechukua TBBC.
Eh, ndio, wewe umejuaje?
Sasa sikiliza. Unaona ndio yule ambaye yule yuko na huyu bwana.
Ehe.
Kwa hiyo hili hawa bwana wanakujueni nyie muda mrefu sana.
Ah.
Kwa hili ni dili ambalo limetengenezwa ili mradi, kwa sababu huyo ni huyo.
Hey, kweli huyu sasa ndo alimsaidia Baba James akapata mkopo kwa haraka sana. Alafu akamwambia yeye kwamba ana shamba lake huku na atamtafutia dalali mwaminifu ili tuje tununue.
Sasa hemu muite Mr. Lucas.
Baba Tina, we Baba Tina, hebu njoo bana haraka, mpumbavu wewe.
Mbona hata mbumba vipi?
Sasa wewe na wewe una akili kabisa wewe. Nakwambia unamwona huyu jamaa. Sio nakwambia wewe kuhusu nani, kuhusu mchilisha ndugu zake. Uelewi bado. Kachukua gari. Kifai imeshaharibika.
Gari tuondoke. Chukua. Unaogopa? Acha uoga kijinga. Nasema acha uoga.
Hebu nenda bwana, mimi ndio maana nakwambia wewe mpumbavu.
Ndiyo Olivia, ninakushukuru kwa kujibu barua yangu, lakini mbona unachelewa kujibu? Nilikuwa na hofu sana nikidhani labda utanichukia. Asante sana, na kwamba usiwe unachelewa kujibu. Masomo yanasemaje? Yes, najua tunasoma darasa moja, sina haja ya kuuliza kwa upande mwingine. Natumai mtihani ujao nitafanya vizuri, kwani nimejiandaa vya kutosha. Vipi, unapenda zawadi gani? Nilikuwa naomba nikuombe kitu. Naomba uwe mchumba wangu. Kama utakubali sawa, na kama utakataa naomba usimwambie mtu. Asante. Dedication song My Love by Westlife, Zez by TAD. Teach you kiss kiss you use Victor.
Vipi Wendy?
Wapi?
Sawa.
Wapi?
Ah, mimi naenda tusije tukaanza kuongozana kama kumbi kumbi hapa.
Si unaambia tunaenda wapi? Ah, nimekumbuka.
Ah, nimekumbuka. Umekumbuka na zawadi?
Sababu kwani hujaniambia muda mrefu?
Mimi mwenzio kumbukumbu zangu wanaziandika kwenye kalenda. Wewe ukitaka kukumbuka kitu unaandika.
Alafu wewe umejuaje? Amekwambia.
Kwa hiyo unakumbuka ubwabwa tu eh?
Amekwambia umejuaje?
Nimejua tu mwenyewe.
Umejuaje tukwambia?
Ah, nimejua.
Kakwambia.
Hajaniambia mimi naenda bwana.
Nisubiri baba.
Nataka tuwahi kwenda ili turudi baadaye kufungua biashara.
Baba, mbona mimi sina zawadi?
Hii hapa inatosha.
Hiyo si zawadi yako.
Utamwambia zawadi ya familia.
Zawadi gani?
Surprise.
Utasemaje zawadi ya familia utasema surprise? Sitaonekana mwongo.
Ah, ukiulizwa mwambie baba anajua zaidi.
Kwa hiyo nikiuliza swali lolote niseme wewe, nikumwagia tu sifa.
Ah. Ah.
Ashumu unaulizwa swali, alafu hujui jibu lake. Mimi utanipa sifa gani?
Ndio hivyo, mwambie baba anajua zaidi.
Ah, bosi, leo ni siku nzuri sana kwetu.
Bora iwe nzuri kweli. Maana naona watu wanazidi kunichanganya tu.
Leo wamekopa watu watano.
Aha, na assets je?
Kuhusu aseti, kuna wawili wana ng'ombe wa maziwa lakini hawajaanza kukamua. Lakini kuna hao watatu wana mashamba makubwa ya mahindi.
Sasa kama wana assets hizo, unafikiri watashinda kurudisha on time?
Dogo, hebu njoo umfanyie mahesabu bosi hapa, umwelezee ni kwa jinsi gani hawa watu watashindwa kurudisha marejesho.
Boss, in short ni kwamba wale hawana capital ya kutosha, bali wana asset tu, na pesa tutakazowakopesha hazitabadilisha chochote zaidi, zitawasaidia tu kulisha mifugo na kuhudumia mashamba, na kabla ya muda wa mavuno itakuwa ni tayari ni muda wa marejesho, kwa hiyo watafeli.
Safi sana.
Okay, unaweza kurudi. Sasa bosi, mi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Uliza.
Nilikuwa nataka kufahamu kuna watu wengine ambao wanafanya kazi kama sisi.
Unauliza ili iweje?
Nilitaka kujua ili tusije tukajikuta tunakopeshana wenyewe kwa wenyewe.
Hawezi tokea. Wewe ongeza bidii ya kazi tu. Vipi? Nataka soda baridi.
Sio mbaya nikipata soda.
Mwambie dogo aje akanunulie.
Dogo, hebu chukua pesa kwa bosi hapo kaniletee soda.
Kaka, mimi sina hela ndogo. Mpe hela alafu nitakurudishia.
Basi tu dogo, hebu rudi bwana.
Baba Olivia, je, unataka kuangalia episodi zote 17 za tamthilia yako pendwa ya Baba Olivia? Ingia kwenye website www.pendwa.app ama bofya linki kwenye description kisha fuata maelekezo, ama subscribe kwenye chaneli yetu ili kuweza kupata episodi mpya kila Ijumaa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba.
Is your world changing?
Wewe. Sogea hapa. Yaani kwanza kitendo cha kukuta unatoka chooni saa hizi umezidi kunikwaza. Huna hata aibu, mbaba mtu mzima na madevu yako unachati na mtoto mdogo usiku. Huoni aibu? Alafu tena unamuuliza amevaa nini akutumia picha?
Sasa Martina, mimi message imetume na ubaya gani?
Ha?
Eh? Mbona unakuza maneno?
We, ubaya gani? Ubaya ni wewe kuchukua simu yako kumtumia mtoto message. Ubaya mwingine usiku wa manane, na mwingine huyu mtoto hana hata miaka 18. Huna hata aibu eti unamtumia message eti umevaa nini nitumie picha. Alafu wewe kama unataka kuchati, kwa nini usimamishe mke wako mchati naye? Alafu leo nimekuja kistaarabu. Siku nyingine nitakuja hapa nikujazie watu wewe. Tena jiheshimu.
Mama, naomba unitolee kelele zako hapa kabla sijakuitia polisi.
We, Vizuri, angalia hii namba vizuri. Yaani wewe ndo nakuitia polisi hapa na nitakujazia watu. Wewe!
Shemeji vipi?
Shemeji. Si huyu mpumbavu nimekuta message zake anachati na Tina, nimekuja kumuuliza anasema ataniitia polisi.
Sawa, lakini ni vyema mngefanya kikao au mambo namna hiyo mkayazungumzia nyumbani. Lakini kama hivyo barabarani ni kumtia aibu mtoto.
Wewe shemeji unaongea tu. Yaani hujui tu mambo yanavyoumiza haya. Alafu na wewe hii simu ndio inakufanya unakuwa na kiburi. Haya, twende. Yaani na hii simu sitakurudishia.
Vipi, umechoka mamangu?
Nimechoka sana.
We baba, hebu simama. Hivi we baba una matatizo gani?
Nani mimi?
Najua huwa watu wanakuonea huruma kutokana na matatizo na mkeo, lakini huwezi kujifanya tena eti unaleta sheria mpya hapa kijijini.
Mama, hebu nisikilize kwanza. Nisikilize. Umenifananisha na mwenyekiti?
Wewe ni Baba Olivia, nani asiye kujua? Wewe ni Baba Olivia, eh? Unampandikiza mwenyekiti maneno, eh? Hivi kwa nini unamuendesha kama mtoto mdogo?
Nimempandikiza maneno gani?
Habari ya kuchimba mashimo ya taka imetoka wapi kama sio kwako wewe, eh? Sisi wengine tuna wanaume kutuchimbia bwana.
Hivi swala la kuchimba mashimo linahitaji wanaume?
Haya kuhusu. Nina watoto 6 na wote wananitegemea. Umenielewa? Habari ya kuchimba mashimo nitaipata wapi? Kijiji kizima hiki sijaiona mtu hata siku moja kaniletea msaada hapa. Hapo upo?
Nitakusaidia mimi.
Nini?
Nitakusaidia kuchimba shimo pamoja na mwana City Victor.
Ndio. Asante sana mwanangu.
Basi bosi, tutawasiliana.
Sawa kaka.
Kwa heri. Okay.
Oh, hello. Good, good. What about you? You know, I really miss you. I will see you again soon. Oh, really? Can you meet today? Okay, great. Then see you soon, huh? Bye.